Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
La mwisho kuhusu uchaguzi, ili la uchaguzi halina tutachoongeza ni yale yale tuliyoyasema, na nitayafafanua kwa nukta tu za upesi upesi. Mosi, kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wa nafasi ya uwenyekiti wakati wa maziko ya aliyekuwa mbunge wa jimbo la Buyungu alitoa mapendekezo kwenye mkutano wa hadhara kwamba uchaguzi wa Buyungu na ni fursa muhimu sana kwa wapinzani kushirikiana. Kwa hiyo ilitolewa hiyo proposal kwenye mkutano wa hadhara wa kumwaga Bilago, na ili kutengeneza mshikamano akamwita jukwaani ndugu Zitto na kumpa proposal hiyo. Nakumbuka lugha iliyotumika wakati ule ilikuwa nzuri sana. Ndugu Mbowe alikuwa smart sana, alimwambia Zitto, kama unawabishia Watanzania sema hapa mbele ya wananchi. Lakini ilikuwa ni wazo zuri tu. Kwa heshima ya Bilago, kwa heshima ya mageuzi, ilikuwa ni wazo zuri sana lilitolewa na mwenyekiti Freeman Mbowe. Kwa hiyo ndugu Zitto kama alivyojibu pale jukwaani, ni wazo jema, mshikamano ni kitu kizuri, na akawaita viongozi wa mkoa walizingatie wazo lile katika kufanya maamuzi yao. Hiyo ni nukta ya kwanza ambayo pia waandishi mliiandika. Nukta ya pili, maamuzi ya mwisho hufanywa na vikao. Kwa hiyo kamati kuu ya chama chetu iliketi na kutafakari kilichotokea Buyungu, lakini pia kwa kuzingatia maazimio ya chama chetu kuhusu mwelekeo wa chama 2018. Ikaona mawazo haya ni mazuri, kwa hiyo kamati kuu ikatoa maazimio na si hatujifichi. Makamu mwenyekiti alikaa hapa alipokaa katibu wa bunge na serikali za mitaa, akawaambia tumeridhia kushirikiana kwa vikao na tunawasubiri wenzetu. Kwa hiyo sisi tumeshachora mchoro wa maeneo gani tunayadhani ni ya kimkakati kwetu, na kwa kuzingatia hali halisi, na kwa kuzingatia nguvu yetu, na kwa kuzingatia haki yetu, tumeshachora maeneo hayo. Kwa hiyo tukasema tutashiriki uchaguzi huu kwa hoja ambazo tumezisema, na tumekwisha waandikia wenzetu barua wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao ndio walio initiate hiyo proposal. Barua imeshaandikwa na katibu mkuu kwenda kwa katibu mkuu mwenzake, na tuna imani kwamba wenye viti wa chama, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na mwenyekiti wetu ndugu Yeremia Kulwa Maganja au kiongozi wa chama wanaendelea na consultation za jambo hili ambalo ni jema, ili mwisho wa siku ili jambo liwe materialized, liwe kwa vitendo. Na ili kuonesha utayari wetu, sisi tumetengeneza kikosi kazi, kamati ya kuzungumza na wenzetu. Manake mwenyekiti alisema hapa kushirikiana ni ridhaa. Makamu mwenyekiti hapa. Kwa hiyo wakisharidhia, ambao tunaamini watafanya hivyo kwa sababu proposal ilitoka kwao, tumeunda kamati maalum ya kushauriana na itaongozwa na mwanasheria Omari Said Shaban ambaye pia ni rais wa Chama cha Wanasheria Zanzibar. Kwa sisi tupo tayari. Kwa hiyo tutashiriki kwenye uchaguzi. Sasa wapi tutashirikiana? Mambo ya kimazungumzo, na haifai kutoka, sio hekima kusema sisi hapa tutasimama hapa, tutaacha hapa. Hayo ni mambo ya kuzungumza kama mazungumzo yatakuwepo. Kwa hiyo hayo ndio majibu yetu. Asanteni sana kwa kuja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.